Ndio maana katika hotuba yangu nimesema, ndugu wapenzi, tupiganishe vitu viwili zaidi ndani ya nchi yetu ya Kongo. Tunajua nchi yetu ya Kongo inakumbwa na vitu vile viwili, ni mambo ya rushwa. Tunajua rushwa ndani ya nchi yetu ni tangu juu mpaka chini, mpaka kwa watu wote. Katika kila ofisi ya serikali unaingia ndani utakuta mambo ya rushwa. Na jambo la pili lenye kuharibisha maisha ya Wakongomani ni jambo la ubaguzi.
Nam ni Julai 8 mwaka 2025 na hii ni MTV1 Online. Jina langu ni Tryphon Odas kutoka Tanzania, hasa hapa mkoani Kigoma, pembezoni mwa ziwa Tanganyika. Kumbuka tunasikika kwa njia mbalimbali kutoka eneo la Uswahili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwemo sehemu ya mataifa ya Afrika Mashariki. Matangazo yetu yanapatikana pia kupitia mitandao yetu ya www.mtvnews.com, Facebook ni MTV News DRC na Twitter ama X at MTVDRC. LinkedIn unaweza kutupata kwa MTV News, lakini vile vile unaweza kutufuatilia kupitia washirika wetu kwenye FM Radio Kivu Kaskazini ni Radio Oasis Beni, RTGL Butembo na Kirumba Lubero, Radio Setrobo huko Kimburu wilaya ya Lubero, RCK na Lubero Lakov, na huko kiwanja cha Rutshuru Global Ek, na huko Mtwanga Beni Sake FM, huko Masisi LFM na mjini Goma. Taarifa kuu siku ya leo, Wakristu wa kanisa Katoliki mjini Goma wamefanya misa ya kwanza ya kumtambua Floribert Bwana Chui kama mwenye heri, hii ikiwa ni baada ya uongozi wa kanisa hilo kutambua huko Roma mwezi uliopita. Wiri Ngumbi Ngengere ni kiongozi wa kanisa Katoliki mjini Goma Kaskazini.
Hili Mheshimiwa Askofu, kwa nini leo maaskofu kutoka maeneo mengine, mapadri wamekuja hapa Goma? Na swala la pili, umesema katika neno lako kwamba watu wapiganishe chuki na rushwa, inamaanisha nini?
Ndiyo, asante sana. Kama vile mnataka kusema, tumeona leo maaskofu wengi walikuja hapa Goma. Maaskofu walitoka Rwanda, askofu wa Nyundo na askofu wa Ruhengeri, maaskofu walitoka Kongo, askofu wa Lubumbashi, Kamina, Sakania, Kipushi, Mahagi, Nyoka walifika. Arkiaskofu wa Bukavu alikuja, kulikuwa wawakilishi wa maaskofu wengine walikuja, kulikuwa wajumbe wa madiosezi mbalimbali ya Goma walikuja. Sababu gani? Juu ndugu wapenzi, tangu siku tarehe 15 mwezi wa sita uliopita pale Roma, Papa Mtakatifu alimtaja kijana Floribert Bwana Chui bin Kositi, kijana wa Goma, kama vile mwenye heri. Ni hatua katika maisha ya Mkristo, maisha ya utakatifu. Manake Eklesia imetambua ndani ya kijana yule maisha ya utakatifu, na anapenda Wakristo wote wa dunia nzima wafuate mfano wake, na hasa wa vijana, hasa wafanyakazi wa serikali, kwani yeye alikuwa kijana, alikufa na umri wa miaka 26. Alikuwa mfanyakazi wa serikali, alikuwa anatumikia custom, douane, akishughulika na kuingiza biashara ndani ya nchi ya Kongo, ndani ya mji wa Goma, na kila mara alikuwa anakatala biashara vyenye kuharibika viweze kuingia ndani ya mji wa Goma. Ila wale wafanya biashara walipenda kumpatia rushwa, kumupatia kituliro aweze kuacha, na kila mara yeye alisema mimi ni Mkristo, Mkristo hawezi kuishi juu ya pesa. Alikuwa anashughulika na afya ya ndugu zake, afya ya wakaaji wote wa Goma. Na ni vile imefikia tunaona walimkuta siku moja ameuawa na watu katika hali ya ujeuri sana, hali kali sana. Na ni vile Eklesia imetambua ndani mwake mfano wa imani ya Kikristo, mfano wa kupiganisha rushwa katika maisha yetu ya Kristo, mfano ya mwenye kuwa na uadilifu ndani ya maisha yake. Ndio maana katika hotuba yangu nimesema, ndugu wapenzi, tupiganishe vitu viwili zaidi ndani ya nchi yetu ya Kongo. Tunajua nchi yetu ya Kongo inakumbwa na vitu vile viwili, ni mambo ya rushwa. Tunajua rushwa ndani ya nchi yetu ni tangu juu mpaka chini, mpaka kwa watu wote. Katika kila ofisi ya serikali unaingia ndani utakuta mambo ya rushwa.
Na jambo la pili lenye kuharibisha maisha ya Wakongomani ni jambo la ubaguzi, ubaguzi wa kabila. Kila mara ubaguzi wa kabila unaacha hata ndani ya nchi yetu kunakuwa vita, vita ya makundi yanayomiliki silaha mbalimbali inatoka katika mambo ya ubaguzi. Na ndio maana nilipenda katika hotuba yangu kualika ndugu zangu wa Kristo na watu wote wenye moyo mwema wafuate mfano wa Floribert Bwana Chui. Yeye hakuwa na ubaguzi, ubaguzi wa dini, ubaguzi wa kabila haukuwa ndani mwake. Alitika kufa juu ya kulinda afya na uzima wa ndugu wake wa Goma bila kuangalia kabila la mtu, dini la mtu, kanisa la mtu. Ndio maana nilisema, wandugu wapenzi, tupiganishe sisi wote rushwa na mambo ya ukabila ndani ya nchi yetu ya Kongo. Asante sana.
Na watu wengi na maaskofu kutoka mikoa mbalimbali na mataifa na taifa la Rwanda. Aidha, Wakristo wengine wametoka katika mji wa Butembo.
Karibu kwetu. Nilikuwa nasema mimi napenda nione ba masere ba nani ba diocese ya Butembo Beni.
Mm.
Karibu sana.
Mm.
Nimesikia.
Mm. Maser, kwa nini umeenda pale kwenye walizika Floribert Chui?
Oui, kumtolea nia yangu tena na gisi niko wa dioseze ya mbali,
Mm. Kwa nini umefika Goma?
nimefika Goma
Mm.
kutolea Mungu nia yangu kwa ajili ya Mtakatifu Floribert, ili kwa maombezi yake kwa Mungu nijaliwe neema nyingi ya kuishi uaminifu wa maisha yangu.
Asante.
Tumefika hapa Goma, sisi ni wa Petite Sœur de la Présentation de Notre-Dame au Temple de Butembo Beni, kusudi tutolee dioseze yetu na nchi yetu kwa maombezi ya mwenye heri Floribert Bwana Chui, kwani ni yeye muombezi wetu, na kwa gizi eglize haina limite. Wakati ni mtakatifu wa Goma, ni vile mtakatifu wa eklezia nzima, na tunamuomba aweze kutuombea amani katika nchi yetu, sababu ile njo besoin yenye iko primordial. Tena tulifika kusudi tutolee pia shirika letu wa jamaa zetu mbalimbali ambamo tumezaliwa, na kusudi tutolee nia zote ambazo wametukofie wakati tulifika huku, sababu wengine walituomba tuwaombee jamaa mbalimbali, nao tumewaombea na tunashukuru sababu tunapata neema ya kufika musanctuaire na pale walipoweka relike ya Bienheureux Bwana Chui.
Mm.
Asante sana.
Mm.
Ah.
Mama, kwa nini umekuja hapa?
Oh baba, tulipata habari ya Floribert mwa Bwana Chui. Tulipopata ile habari tukasema hata sie na sie tutakosa pale. Neema za kwanja batoto ya diocese ya Butembo Beni ya Papa Melkisedeki.
Amen.
Tunasema hatutakosa pale. Na njoo baba katuankuraje, nasema simutende na chancelier, mnaogopa nini? Mwende tukapata baraka zote na mambo yote kaendeka kabisa.
Hivi umetoka Butembo?
Tulitoa Butembo ile dimanche asubuhi, tukafika le même jour na 16h30 hapa leo ikatufikisha hapa.
Mm.
Tunasema Bwana Chui kenye kiko munjia woko chui ya Yesu, fanya vyako.
Amen.
Tukafika pa salama, hakuna hata barriere mwenye tusimamisha.
Mm.
Sasa haya Bwana Chui mumuone ameshimama, na njoo tuko hapa tuna raha na kuona ke mama kupe njoo shina ya vya mingi katika jamaa, na njoo pale tuko na raha sema wazazi, Mungu abariki ile tumbu limchukua
Mm. Eh.
Ndio.
na maziwa aliyonyonya, na wazazi wengine nabo tuige mfano ya huyu mama. Unadhani kufikisha pale kwa furaha, alipata tu ni magumu.
Ndio.
Lakini Mungu alimsaidia sema huyu mwenyewe aliko kutumbo wako ni mtu wangu tangia mtumbo wewe Jeremy. Eh? Tangu tumbo ya mama yako wewe nilikuona. Na njoo alionaka Floribert wetu alimuonaka mtumbo wa mama yake. Leo inaita dunia nzima macho yote kwa hapa Goma. Jua ni hatukuyaka. Garçon kabisa mdogo wa 26 ans seulement.
Kwenye maisha inaendaka huku na huku, imupeleke huku, lakini Mungu ni Mungu. Na tunashukuru sana kwa sababu zi neema tunazibeba mpaka kwetu kule Butembo. Vijana wote ni ile ujumbe tutawapelekea. Mumufuate nani? Frere wenu Floribert Bwana Chui bin Koki.
Mama, jina yako?
Mama Christine, Madame Gerard Musaka. Anatumia coordination ya Butembo kwa masomo.
Asante.
Na batoto wangu njo wale. Renouveau charismatique kabisa. Ndio, sawa.
Okay.
Ni mtu ambaye anatufundisha kukuwa honnête, sio kama honnête ni nini kwa Kiswahili. Yeye tunaiga kwake kitu moya, donc hapendi vya corruption, anatufundisha njia ya kukuwa honnête.
Na unadhani utaiga mfano wake?
Pamoja na Mungu yote yanawezekana.
Unajisikiaje leo kukusanyika na watu wengine kutoka sehemu mbalimbali?
Nafurahi sana, tumeona wa musulman, tumeona wa, en tout cas c'est une grande joie pour nous. Ndio.
Jina tena?
Viviane Sikaviaona.
Ndiyo.
Sawa, sawa.
Ndugu, kwa nini nao umekuja hapa kanisani?
Mimi nimekuja kanisani kuhudhuria ibada ya misa kumshukuru Mungu kwa kumteua ndugu yetu Floribert Bwana Chui katika wenye heri wake. Ni ile imenileta.
Na umejisikiaje wakati askofu anasema kwamba watu wapiganishe rushwa na chuki na kuiga mfano wake?
Mimi nimesikia vizuri, ninashukuru Mungu kwa sababu kweli kama hatufikie hatua hiyo, basi dunia hatutaweza kuiongoza vema. Na huyu mfano wetu Floribert Bwana Chui ametusaidia kwa kuona kwamba hatuwezi kuishi tu kwa kuchukua mambo ya rushwa, kwa kutafuta mambo yasiyo na maana. Ya lazima ni kusaidia watu wote waishi vema katika maisha yao, watu wajisikie vema, sababu huyu mfano wetu angelikubali rushwa ile, watu wengi wangekufa, lakini yeye alikubali kumwanga damu yake kwa ajili ya wengi, ya watu wengi. Amefanya kazi kubwa kama vile naweza kusema ni mfuasi wa Yesu Kristo, sababu Yesu naye alimwanga damu yake kwa ajili ya watu wengi. Kwa hiyo ninataka Mungu atusaidie sisi wote tuwe na moyo ya kupiganisha rushwa, kwa sababu bila rushwa, tukiendelea rushwa hatutapata amani. Tukipenda kuishi vema bila tuwe na amani, sisi wote tuchukie rushwa na ukabila, tuwe kabila moja. Ndiyo babu.
Jina lako tena?
Jina langu ni Donatien Tsongo Kisokero.
Asante.
Amina.
Na vita.
Lakini mzee, umekuja hapa, wewe ni Mkristo.
Ndiyo.
Kwa nini umekuja hapa kanisani?
Bo, nawaza kama unaona sherehe tunayoandalia leo ni kijana wa kwetu, kijana wa Goma, wa Kongo, mwenye leo amekuwa wazi, amewekwa wazi mbele ya eklesia kuwa mwenye heri, wanaita Floribert Bwana Chui. Ndiyo hiyo.
Na wanasema kwamba lazima kuiga mfano wake wa kupiganisha rushwa. Pengine unasikiaje hii hotuba ya askofu kusema kwamba watu waige mfano wake?
Ndiyo sababu wakati tunaiga mfano ya Bwana Chui, tutakuwa kweli pia tunaenda katika utakatifu, na nchi itakuwa kwa amani, na nchi itakuwa na vijana wenye kukimbia antivaleur, na ni hiyo nchi tuko nao lazima.
Ninakuwa kwanja Mkristo Mkatolika, lakini ninakuwa vile mwanjilishi wa kikundi Laiki Messager de l'Evangile ambacho kinakuwa ndani ya jimbo ya Butembo, Beni na Wamba, na kundi letu linafuata sana nyayo za mashahidi watakatifu na wenye heri. Na unajua kama leo tumeweza kusherekee ile kutangazwa rasmi na kanisa huyu mwenye heri Bwana Chui, na jinsi aliweza kutoa maisha yake kwa ajili ya kuweza kutetea ukweli, ya kuweza kutetea afya ya Wakongomani. Yeye anakuwa shahidi, mimi kama shahidi na mwenye nilianzisha kikundi cha maombi ambacho kinafuata maisha za mashahidi watakatifu na wenye heri. Ilibidi niweze nikafika kuweza kuja Kushiriki hii misa takatifu ya leo kumshukuru Mungu kwa kuweza kutupatia mwombezi mbinguni.
Unadhani ni kitu gani mtariti kwa huyu Bwana Chui?
Bwana Chui kwanza ametuachia mfano mwema sana. Kitu kikubwa anatuachia ni kuonesha kama sisi Wakristu wa Katoliki vijana hasa, kwa sababu alikuwa kijana kama sisi, tunaweza kukataa rushwa, tunaweza kupigania afya ya wenzetu, usalama ya wenzetu, hata kukubali kumwanga damu kwa ajili ya kuweza kushuhudia ukweli.
Sant'Egidio, sono 70 paesi.
Kwa ibada hii ni mwanzo ya ibada mbalimbali katika shirika zetu, na kutakuwa katika mashirika zetu mbalimbali ni katika nchi 70.
E allora oggi in 70 paesi del mondo dove c'è la comunità si guarda a Goma, si guarda a questa terra del Kivu.
Leo katika shirika zetu katika nchi 70 wote wanatazama Goma hapa kwetu,
E mi piace portarvi i saluti del nostro fondatore Andrea Riccardi e del presidente della comunità Marco Impagliazzo, a nome di tutte le nostre comunità del mondo.
na mimi naweza kuwapelekea kuwaelezea ujumbe wa huyu aliyeunda shirika letu Andrea, vile vile na presidenti wa leo Marco.
Il Papa Leone XIV, che ha voluto beatificare Floribert il 15 giugno scorso a Roma, diceva che Floribert ha vissuto nella spiritualità della comunità di Sant'Egidio, quella spiritualità che Papa Francesco ha definito delle tre P: la preghiera, i poveri e la pace.
Papa Leo wa 14 aliweza kujikusudia ili yeye Floribert awe mwenye heri tarehe 15 mwezi wa 6. Aliweza kutia mkazo na kutia hali tatu ya huyo aliyeanzisha hii mpango ya kumtaja kuwa mwenye heri Papa Francisco, na aliweza kutia mkazo katika lugha ya Kifaransa P3. Kunakuwa sala kigera,
Poveri
kunakuwa poveri maskini, na kunakuwa pace, manake amani.
e pace, amani. E allora io credo che oggi Floribert
Wageni walitoka sehemu mbalimbali. Wawili kutoka Roma, na sasa huyu ambaye anatoka ndani ya maaskofu wastaafu Faustin Ngabu naye Theophile Kagoi walikuwa pamoja kwa kuweza kuongoza ibada hii kubwa ya misa. Mapadri kabisa walikuwa ni wengi sana, mapadri walikuwa wengi, na kwa mavazi zao za liturujia walivaa.
Kama mama, nani kama mama? Nani kama mama?
Mama, nani kama mama?
Tuna delegation ya Mahagi Nyoka vile vile, kisha kuna delegation ya na kisha tuna delegation ya madioseze ya Rwanda, wanaweza pia kusimama kwenye wako mapa wa Kristu muweze kuonekana. Rwanda dioseze zote pamoja. Ili kuwashukuru sana kwa kuweza kufika huku siku ya leo kuhudhuria ibada hii kubwa ya misa. Neno niliyotayarisha, allocution de la dévotion populaire au bienheureux Floribert Bwana Chui bin Kositi, métropolitain de Lubumbashi et président de la Conférence épiscopale nationale du Congo, CENCO, à vous, à ce peuple. Son Excellence Monseigneur Anaclet Mwumvaneza, évêque de Nyundo au Rwanda et délégué du président de la Conférence épiscopale du Rwanda. Son Excellence Monseigneur Vincent Harolimana, évêque de Ruhengeri au Rwanda.
Hata maneno machache, ni maneno mawili. Neno la kwanza, Francesco ni padri mwenye kutoka Roma, alifuata mambo yote kusudi.
Rivolgermi a tutti voi,
Kwangu ni furaha kubwa sana kwa kufika hapa niweze
ma per la Chiesa Cattolica Universale.
leo ya dunia nzima Eklezia Katolika.
E colgo l'occasione per ringraziare.
Ukitazama Padre Angelo,
È una gioia di cui Floribert, come ha ricordato Monsignor Fulgence, che ringrazio vivamente, è stato figlio spirituale. Floribert è il nostro primo beato.
Kama vile Askofu Fulgence alisema, ni furaha kubwa sana na ni yeye wa kwanza katika shirika ya Sant'Egidio anayetajwa kuwa mwenye heri.
Monsignor Fulgence ha ricordato che è il vostro cuore. E quindi oggi